Hello guys, my name is Ade. Yeah, welcome to Sabbath Corner, episode 2, Chanua Squad. Yeah. First of all, ladies, do you think ni vizuri like sasa hivi vitu zinaendelea kampo, things are really happening about relationship and everything. Do you think tukiangalia kwanza to base on Kenyan economy, unaweza fikiria like unapata an employee kwa Naivas analipwa na employer wa Tuskys, inaweza work?
Ati?
Eh?
Upate wewe unafanya job Naivas, uko wewe ndo boss Tuskys, afanye job, month imefika, anafaa kulipwa, wewe utamlipa na anafanya Naivas?
Si anafanya kwa branch yake sama mimi nimlipe.
Hapana.
So that's it, ushanijibu. Wanaume, ukiwa club, fika club, nunulia manzi wako pombe, wengine wajisort. So we roll it. Yeah, we roll it now.
What?
Hey! Kafunge, kafunge.
Yeah. Hey.
We.
So swali yangu ya kwanza to you girls ni like same, najua everyone is getting old, si ndio? That's the fact. Na kuna kwanga na hii rule that you can't date your friend's ex.
Oh.
Mnaweza ijustify like wewe unaweza?
Then, yeah.
My friend who is watching, I can explain.
Kama the okay, ni kama my friend ako okay, like maybe kama my friend ako okay tunaweza.
It depends though with the situation.
So wewe ushaamua, no time.
I don't have to get the permission from my friend, but if
I have to, lazima nimuulize, okay, your ex, I have to, lazima uende kwa your best kwanza.
No, but if she's okay with it.
Like nikuje Kiki, ex wako, That's a no go zone.
Si waliachana? Eh.
So lazima ukuje like Kiki, ex wako huyu na huyu ana nini nini.
Wacha tuweke hii point.
Mm.
So
Imagine you're dating a guy right now. You're in love with the guy.
Mm.
Then mwachane, but you still love that guy.
Yeah.
Gift is your friend.
Mm.
Gift is into your ex.
Mm-hmm.
You still love your ex.
Mm.
Like, will you be okay with them dating?
Imagine if they want to date, they just
You're still in love, you're madly in love. Set ile like ilikuwa last.
that's when nasema lazima kwanza akuje kwako akuulize, so kama hauko okay nayo she cuts it off ama
You're madly in love. Do you know some things?
Kama yuko okay akutafutie
na
Unajua hizo vitu zinaweza
boyfriend. Hey, for me acha mimi nijiongelele, mi siwezi cause nafikiria ikifika hiyo point ya umeanza kudate ex, mimi like kama niko in that situation, maybe udate ex wangu, kwa kichwa yangu nitakuwa najiambia as a friend, maybe before hata, like kama tuko in a relationship, maybe you guys
they had a thing
Oh, yeah.
maybe kulikuwa na kitu, because I don't know, like I don't understand how kwa men wote wenye wako Kenya, sijui ni wangapi, utaona tu
together before that. And then again we start chaos. Ukaona uchukue huyo.
Uliona tu Yeah.
uchukue ile takataka niliwacha.
But maybe after mmeachana ndio your ex alianza kufind akiwa attractive and stuff, pia wakaanza sasa kupendana, si unajua? Then sasa ndio nasema unafaa kwanza kwenda kumuuliza kama yuko okay nayo.
Na me I'm for it's a different scenario. Cause inaweza kuwa like ni ex wangu but he meant nothing to me, so we can date.
Yeah, like umfeel kabisa.
But then kuna ile mwenye I still fucking love you and then you like snatch him. Tunaanza vita. So lazima uulize kwanza.
For me, mi by the way, mi siwezi na siwezi feel vibaya ati dem mwingine akidate ex wangu. Reason being, I'm the kind of person mwenye kama hakuna feelings, sioni mbona tuendelee kuforce. Like the reason why tuliachana ni cause tulifika point tukaona like we can't work things out.
Huyu si dem mwingine, huyu ni beshte yako, like your friend.
Ni sawa tu.
Ni sawa.
Yeah, ninaweza penda friend yangu akuwe happy. So akiona anaweza kuwa happy na ex wangu, I mean, mchukue, uchukue pia ujaribu upate ka experience.
In short,
Utaniambia.
you don't work on nini like reference and previous experiences, wewe, si ndio?
Yeah, I don't.
No wonder hii table iko hapa. At least tushajua hii side umeamua hamna time ya kutafuta strangers, mwanze ya fresh.
Ah, mimi sijaamua hivyo.
No, iko no, si hivyo.
Si ndio?
Au si like usi judge like tumesema ita depend na scenario.
We.
Ita depend na scenario. The kind of
Scenario gani? Na swali ni direct, like it's all about already tuna grow old. We are no longer kids.
So ni kusave time.
Wewe unasema kumarry ama kudate?
Do you know again, these things
Kudate like
Kudate mtacha.
like they need maturity bado.
it's time hadi courtship ina lose meaning.
They need maturity. You need to handle like these situations with maturity.
It's time hadi courtship ina lose meaning. So ndo maana nimeuliza.
Nataka watu wapatana wakioana.
Yeah.
Si hivyo, but kudate ni lazima. Wezi tu pata msee hapa kwa streets umlete kwenu ati mom dad ndo huyu.
There are desperate people who do that, by the way.
Sasa lazima mjuane kwanza.
Hiyo ni desperation imemlead huko.
Mm.
Tebo tuambie kama atachukua ex.
Hatuwezi jua, maybe yeye avuke hiyo side, chagua.
Oh, babe.
Ah, we hatuna sides hapa. Msianze hapo.
Hakuna sides. Mi siwezi chukua ex.
By the way, hatuna sides.
Nasema kuna situation.
Au hautaki ex?
Mbona chukua ex wako baby?
Like seriously, like mi naona like try something new, variety. Like the fact that wewe ni friend yangu, of course nimeshare experiences za previous relationship.
Nitakwambia, utakuja nitakwambia zote zilipitia huko.
So wewe usitake ku experience the same.
Enda tafute mwingine.
Enda huko nje utafute a new thing.
In short, nyinyi wale mliraiziwa like na wazazi, mkishatumia old toys patia street kids.
Rusha.
Hiyo ni trash. Ah, well and good.
Na usisikie vibaya juu umepeana, wacha tu. Kama ulisikia vizuri time yako ikaisha, wacha pia wengine wasikie vizuri, kwani kuna ubaya gani?
Peana tu mtu mwingine enjoy.
Yeah. So that's the question for today. Yeah. Since tuna like most people waliuliza unaweza date ex, something like that, beshte date ex wako, how will you feel? Bado mtakaa na beshte yako kama beshte, like hiyo relationship yenu bado mtai maintain kama beshte, ama at some point ita like mtai cut off, mseme kila mtu aende side yake, you are dating my ex, nini tena tunaulizana, you are no longer my friend? Do you think inaweza lead to such things?
I think mi inaweza affect friendship because nafikiria ni kama mimi natupa takataka, unaenda ukiokota, like shida yako ni nini? What is your problem? Like inaweza ni bother, like mbona unataka kutumia used things? Like can't you get something new? So for me I think itafika hiyo point ya tutakuwa tunagombana every time, like get something new.
But hadi wewe unavaa mitumba na ni nguo msee alishavaa, so sioni sioni
Hiyo mtumba ni different.
Ni different.
big deal.
Usijaribu, like these are feelings.
Hata mitumba kuna grade.
These are feelings.
Kuna mitumba pia iko na grade.
So
So pia the same, pia na feel pia hiyo ukitumia hiyo kama example, mitumba iko na levels, iko na grades. Kuna zile mzuri, kuna zile zimetoboka, si hii iko tu hivi. Lakini kuna zile unapatanga iko na kashimo, ndio maana inauzwanga 10 bob, 30.
Kuna zile zimetumiwa thrice.
So ex ako kwa hiyo yenye imetoboka toboka, tafuta
Tafuta yenye iko na value.
si wengine wanazichukuanga wanapeleka kwa tailor, kuna nini?
mtu amemchukua ndio tailor.
Lakini bado itabaki na jina.
Wait, speaking of ex, you can sorry. Will you go back to your ex?
Yep.
Never. No.
Why?
Why?
Si tulimalizana?
Unarudi kula matapiko yako.
Wow. Who hurt you?
Ah, ah, ah.
Si mambo na hatu tunarudi kwa ex juu ya nini?
What?
Because I miss siwezi rudi cause nini ndio imechange? Nini ndio imechange?
Hakuna,
Like all
Hakuna.
everything's not the same.
factors remain constant. Like hakuna kitu imechange. So
Hadi aseme amechange aje, bado aje.
Akiamua.
Okay, he's still the same guy.
Akiamua ku level up.
It's still the same, eh?
The same guy that you left and you live again.
hakuamua, acha amue na the next one.
Mbona kuamua kitambo?
Unajua maybe by that time jinako haikuwa na surname yake, so ukirudi vitu zitakuwa zimechange, utakuwa umepata surname already, yeah?
Ah, mbona ngoje ni mwache ndo achange? Mbona ngoje ni mwache ndo achange? Mbona ngoje ni mwache ndo achange?
Acha uoshe nguruwe bado atarudi kwa matope.
Why?
Hivyo ndo kuanga umemwacha akafunguka macho,
Ah, ah. If you lose me, I'm gone, I'm gone. I'm gone. Na naendelea na life. Mbona nirudi nyuma? Sifai kuangalia nyuma.
meaning time ulikuwa uko life haikuwa like au kunaendelea na amani.
Definitely kama umeacha mtu, kuna kitu like haikuwa sawa.
Yep.
Yeah.
Nikuulize
Na
Ama unarudi
swali.
kama haikuwa sawa, unaenda place iko sawa.
kuconfirm.
Na ukifika place iko sawa, sasa tunaangalia nyuma uone kama amekuanza kwa sawa.
Nikuulize swali. Ukitoka kuvaa kiatu namba 4, uende kuvaa kiatu namba 5, unarudi kuvaa tena kiatu namba 4.
Hiyo ni akili.
Hata itakutoshea.
No, ushatoka kwa hiyo kiatu, kwa hivyo try another one.
Unaenda kwa 7. But mi naona for exes, I think naonanga watu wanarudanga exes wao, hata exes wao naonanga kama wajinga, cause unakuja kuconfirm ni nini, kumistreat mara ingine ndio uone sikutaki.
No.
Like I think hata sijui kama labda maboy mtatuambia, like naonanga ni kama mnaonanga dem amerudi ni kama ni mjinga, like unarudi kufanya nini, like ku experience times 2 ama
Wastage of time.
Not all men.
Da.
but hapana.
They are not all men.
Not all men.
Nika ya kwanza
Watu wako the same.
Kwa wale wanaume wana watch by them, mnaweza tupea hiyo jibu kwa comment section. Not all men. Mi siwezi answer hiyo, like mi sikwangi hapo.
ni kama mi na take it kama umedodge the first bullet, then unarudi unaenda unaichukua, unachukua unamwambia babe, ndio hii bullet ya kwanza haikunipata, jaribu tena,
Ila hajatujibu.
Sasa jaribu ingine.
shika.
Ingie sasa.
Oh, hajatujibu.
Kuna moyo, kuna stock za moyo.
Where will you go back to your ex?
Alafu kutoka hapo unaanza depression.
Mimi shida
Yeah.
Ya kujitakia.
sijaikaa na ex.
Eh?
Huh?
Sijaikaa na ex.
As in,
Hmm?
Like ukiachana na dem
So siwezi jibu hiyo.
Sielewi kukaje, like una ex.
ni hivyo.
Ai, kaa tujateseka we si ex, kaa una mkid we si ex. I call it like that.
wow.
By the way, hivyo ndo ukuanga.
We?
Eh.
That's the rule, like hiyo ndo rule ya nature.
Inafaa mteseke ndio mkuwe ma ex.
Eh.
Si hata story na kuteseka, like kama mjafanya 1 2 3 kwa maisha, Mkajipanga, like mkajua life ni hivi na hivi.
Kwani meaning ya ex ni past tense.
Ah.
Oh, from rags to riches.
Ex ni
Past tense.
Like meaning ya ex ni nini kwenu? Cause mi yangu by the
Expired.
ex
yangu ni different.
Expired.
Past tense.
Past tense.
Past like mtu wa kitambo, some trash.
Lakini kuteseka like ni to what level ndo
Like to
Aki.
not current,
tuelewe, unajua?
Si kuna kuteseka yenye wase wana overdo.
past. It's past. Naona ni ex.
Hiyo unateseka unaparara, sisemi hiyo.
Mm.
Sijamaanisha hiyo kuteseka mnaparara zi.
Kuteseka yako ni gani?
Like kuna ile time mmekaa na msee, mnaishi nyumba moja, then mnapata mko hapo gas imeisha, si ndio?
Mm.
Mko like, hai, sina do, sina nini.
Yeah. Akusaidie.
Ai, cut zapitia hiyo shit.
So ndio kuteseka yako. So hiyo ndio anaweza kuwa ex.
Ai.
Lazima kuwe na like na
Hizi streets
Lazima kuwa na kashida.
kashida.
Ndio like akuwe ex.
ndio.
Meaning like lazima kuwa na kashida ndio mkuwe pamoja.
Lazima mteseke.
Seriously.
Wengine watateseka,
Yes, mapenzi.
Hey.
my baby girl.
Hiyo ni interesting.
Yeah, so
Okay, nayo.
Kuteseka nayo kama hiyo ndio itafanya
si ati hiyo sikuteseka ile serious, ni tu kuonja life,
ile kidogo tu kuonja.
Kuanza life.
yeah.
Like lazima mwonje life pamoja.
Na kama mko perfect, hakuna kuteseka.
Eh.
So shida sijaikaa na ex, that's the point.
Kwani how do you call your ex-girlfriends if they're not exes?
Aujui kuwa na manzi, like mtu nasema huyu ni manzi yangu, like huyu ni my
Uni.
Hatujai break like since
girlfriend.
Wow.
Oh, hey, praise the
for so long hivyo.
Propose, you hadi sahi.
Lord.
Amen.
Hey, still strong.
Mtaachana tu.
Ah, hiyo slogan haiwork kwetu.
Ah.
Oh, ama bado the reason si ex wako ni bado hamjateseka ako kama mateso unangoja bado
Bado hawajateseka.
Wangoja kuteseka na waanze kusahau kudate.
Wanangoja iishe.
But hiyo part ya kuteseka kwangu haitakuwa taba.
Wow.
Bado nangojea ndasi. Sawa, uko na usijali.
Yeah, so hiyo ndio ilikuwa swali yetu ya leo. Already tumepata majibu. If you feel like kuna kitu tumeacha nje, ingia hapo comment section, tupe jibu yako, tuambie ni hivi na hivi. Yeah, that's it. Thanks.
Amen.